Mama Aisha, kila wakati kwamba utaniona mimi ni mtu mkorofi, lakini mimi sio mkorofi.
Baba.
Mimi naulinda uhai wa Aisha.
Sawa baba yangu. Siwezi kukuona mkorofi kwenye hilo.
Unamtambuaje mtu mbaya akiingia katika mji wako?
Hapana. Mimi sifahamu kabisa baba.
Sasa nataka nikupe siri. Kwenye kila siku kuna lisali baya, na mtu mbaya atakuja kwenye muda huo huo. Ndio huyu kijana amekuja kwenye lisali baya, sio mtu mzuri, katumwa na wachawi.
Ah, baba. Haiwezekani. Huyu kijana hawezi kuwa mchawi hata mara moja baba. Eh? Hii familia yao baba ni watu rahimu kabisa baba, hapana. Baba, kila mtu kijijini mchawi. Ah ah. Shafi na Aisha baba wanapendana. Hebu tuwaache wenyewe. Eh? Kweli alikimbia hapa ameondoka, sijui kichomrudisha kitu gani, wewe huwezi kujua. Inawezekana amejifikiria huko aliko akaona arudi kwa mwenzie baba. Hebu tuwaache babangu. Tuwaache wenyewe waendelee na mapenzi yao babangu. Nakuomba.
Kwanza nikukatishe kauli yako, sijakwambia Shafii mchawi, anatumwa na wachawi.
Anatumikaje na wachawi sasa?
Siku zote tokea akatae ujauzito wa Aisha alikuwepo hapa kijijini.
Toka mwanzo nilikwambia hakuwepo hapa kijijini baba. Aliondoka.
Unajua kitu gani kilichomuondosha hapa kijijini?
Mimi siwezi kujua.
Hajaondoka kwa amri yake, aliondolewa na wachawi na amerudishwa na wachawi, na hata ujio wake ametumwa na wachawi. Wewe huwezi kunielewa wewe.
Tuende sawa kwenye hesabu.
Yeah, sawa sawa.
Sawa. Asipunjike mtu hapa.
Sawa.
Inakuwa 700,000.
Na
Na nusu.
750,000 inabakia
1,200,000.
Ukigawa kwa mara mbili hapa tunapata 600,000
Na 25,000.
Haya, wewe 625,000 na wewe 625,000.
Sawa sawa. Haina shida.
Hapo tutakuwa hesabu imekaa sawa.
Kwa sababu mbona kwenye hela umetutaja yote lakini wewe hujajitaja?
Inakaa jeu. Sasa mpaka mimi nitoe, mimi na kazi ngapi za kufanya hapa mbele. Umeona? Acha nini nalo. Kwa hiyo tutaweka hapa sawa. Jambo takuwa limekwisha.
Limekwisha.
Sawa jamani.
Sawa baba.
Ni furaha sasa hapa.
Sawa baba, haina shida.
Aisha, rudi ndani. Nakwambia rudi ndani. Ingia ndani kwa. Hey. Wewe kijana, toka nenda zako. Nakwambia nenda zako. Pumbavu.
Shafi usiondoke.
Wewe.
Babu ngoja kwanza. Babu!
Wewe mwanao anataka mimi nikanyongwe huyu eh? Pumbavu huyu.
Msamehe mdogo wangu.
Ah. Inakera bana.
Dr. Galula.
Oh.
Oje.
Ah, karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Dokta, nina shida. Shida yangu kubwa kutokana na ile hela ambayo kule kwa ule babu tulokubaliana. Kiukweli mimi nilikubali tu bure. Lakini sina hata mia na sijui hata pa kupatia hela wapi. Nimezunguka kote nikafikiria. Nikaona kwako ndo msaada wangu wa mwisho. Naomba unistiri tu juu ya hili. Kama unavyomjua babu yetu ukikosa hela, nitaikapi sura yangu mimi?
Lakini unajua ugumu wote unaoleta wewe. Hivi Viki, laiti kwamba ungejikubalia ombi langu la mapenzi, saizi ungekuwa unakuja kukopa hela au ungekuwa unakuja kuchukua hela?
Odi.
Kama mambo yamekuwa magumu tofauti na tulivyotarajia. Nilifika paka pale, lakini mzee mapokezi yake alionipokea amenipokea tofauti. Kwa mimi nimekuja nikwambie tu kwanza, hii kazi mimi naona siwezi. Bora tu nirudi nikaendelee na maisha yangu.
Ondoa uoga. Aisha umemkuta.
Wote nimewakuta, nimemkuta Aisha, nimemkuta mama yake, nimemkuta na babu yake.
Basi zoezi la kwanza limeisha. Shida yetu sisi, yeye babu yake ajue uwepo wako wewe hapa. Akishakuona tayari kaingia kwenye mfumo wetu, tutakuwa tayari tumemweka katikati ya mawazo yetu, naye amekubali.
Mzee kaniona, lakini sasa hajapenda kabisa mimi uwepo wangu pale.
We Aisha sikakuona
Aisha kaniona.
au kakupokeaje?
Aisha mimi kanipokea vizuri sana. Mzee akanyanyuka pale, huyu nani? Anamuuliza mama yake Aisha. Mama yake Aisha akamjibu, huyu ndo alompa ujauzito Aisha. Mzee ananiuliza mimi umefuata nini hapa? Mimi nikamwambia mzee, bwana mimi naomba radhi kwa niliyoyafanya. Mzee hajapendezwa kabisa, akamchukua mama yake Aisha akaenda nyuma huko, sijui alienda kuongea nini. Lakini sasa Aisha anaonekana amefurahi sana mimi kuja.
Wakati yule mzee anakufukuza, Aisha si aling'ang'ania, yeye akataka Aisha aingie ndani, na akachukia zaidi kuona Aisha anazidi kukupenda. Aisha alikuwa anataka kulia. Yule mzee akapandwa na hasira, akachukua chuma anataka kumpiga nalo Aisha.
Kwani mzee ulikuwepo?
We tulia.
Halo Aisha.
Uko wapi?
Niko bombani.
Naomba uje nyumbani mara moja.
Mbona unalia? Kuna shida gani?
Babu amenifungia kwa nje. Ukifika njoo dirishani usije kwa mbele.
Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Haya.
Maumivu, upweke, manyanyaso.
Galula bwana. Hayo kwanza tuachane nayo.
Mapenzi yangu mimi yaliyopo kwa moyoni mwangu kwako, naona kama vile naimba nyimbo ambayo haina kiitikio.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba tu ungenistiri kwa leo kwanza.
Sio nikusaidie, sema tusaidiane, kisha ya baharini yaishie pwani na ya kazini usije kuyaleta nyumbani. Karibu.
We Aisha, Aisha, vipi?
Unalia. Nini shida?
Je, una namba Shafi?
Namba ya Shafi mimi sina. Wewe si ulikuwepo nayo wewe?
Nilikuwa nayo lakini ameniblock.
Hapa nimpigie mama yake. Maana nilisikia ameenda Dar.
Ndio alienda lakini amerudi.
Halo?
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Sijambo. Mama, nilikuwa naomba namba za Shafii.
Namba za Shafii. Za nini mwanangu nataka?
Nilikuwa na shida nayo tu.
Ah. Haya mwanangu, nitakutumia sasa hivi.
Haya mama, asante. Anatuma. Sawa. Usilie basi. Isaba ametuma. Andika. 07
Sifuri
47 89 69 91.
Yule mzee hatusumbui sisi.
Samahani, napokea simu.
Aisha huyo. Huyo Aisha. Pokea.
Halo?
Shafi uko wapi?
Nipo huku kwenye mashamba mzee Sagwali.
Naomba kuonana na wewe.
Sasa Aisha, wazee wako wamekataa. Sasa mimi nifanye nini?
Pia usiondoke bila kuonana na mimi.
Mimi ndo nilikuwa naondoka naenda mjini.
Naomba tuongee kwanza tuyamalize. Tafadhali nakuomba Shafi usiondoke. Nakuomba.
Aisha, sasa kama ukija sasa kuna kitu gani ambacho tutazungumza kama wazee wako wamekataa?
Naomba nafasi ya mwisho Shafi ili tuongee kwanza. Usichukue maamuzi haraka kiasi hicho. Nakuomba.
Anaingia kwenye mfumo.
Mzee, ulijuaje kama huyu ananipigia ni Aisha?
Vipi?
Sikiliza je. Naomba uzunguke hivi kwa makini na babu. Naomba nifungulie mlango niende kwa Shafi.
Wewe. Kwani
Sasa sio umemwambia huko kwenye mashamba ya mzee nani?
Mzee Sagwali.
Sagwali. Ukifika usikae kuangalia mgongo kwenye shamba la mzee Sagwali. Usije ukakae. Jitahidi mgeuze ukae kwenye mgongo wako kwenye shamba la Salekota. Alafu yeye muweke akae karibu na wewe. Ndipo anza kuongea maneno yako. Sawa? Pale kila utachokiongea hawezi kukupinga.
Ah, bosi, habari za kazi?
Habari za huko?
Nzuri.
Kidogo, sio sana bosi wangu.
Kuna tatizo?
Hapa nyumbani bwana nimefikiwa na mama mkwe na anahitaji matibabu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ofisi iniwezeshe kidogo. Unajua mshahara uko mbali. Nikopesha hela kidogo ili mwisho wa mwezi niweze
Kama kiasi gani?
kama 700,000 hivi.
Uliongea na HR?
Hapana, hapana, sijaongea naye bosi wangu.
Basi ongea naye, mwambie mimi nimekutuma.
Asante, asante bosi wangu. Nitafanya kama ulivyonielekeza. Asante.
Usinifikirie mimi sana. Mfikirie hata mtoto wako ajaye. Atakuwa na maswali mengi sana ya kuniuliza, ambapo sitakuwa na majibu ya hayo maswali yake.
Majibu utakuwa nayo Aisha, majibu utakuwa nayo ni kwamba babu yake alikataa.
Shafi, usimuongelee huyo mtu hapa, nakuomba. Babu yangu ni mchonganishi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unalijua kama babu yako ni mchonganishi.
Ndio. Babu yangu hajali familia wala furaha yangu. Anachojijali ni yeye mwenyewe tu.
Kwa hiyo babu yako unamuona yuko sawa, si ndio?
Hapana. Sijamaanisha hivyo.
Sasa naomba unisikilize. Nakutuma Aisha, uende ukaongee na babu yako, uniombee radhi, anielewe, ili mradi niweze kuishi nawe. Ikishindikana hivyo basi mimi acha nikaoe mwanamke mwingine.
Shafi, usiseme hivyo bana.
Sikiliza.
Mama. Mimi nakufa mama. Shafi, siwezi kuvumilia.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya